Kwenye uzinduzi wa Naidi Fashion, mmoja kati ya mastaa ambao pia wamekuja kushuhudia tukio zima la ndugu yetu Lulu Diva ni pamoja na Irene Paul. Mama uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, si unaniona lakini
Nakuona mashallah, mwenyewe unang'ara. Unang'aa, unang'ara.
ila mnajua ng'ari ng'ari, niko ng'ari ng'ari.
By the way, hongera, umependeza sana.
Asante sana.
Okay, leo umekuja kumsupport mdogo wako, si ndio?
Yes, na shoga yangu na rafiki yangu, mwigizaji mwenzangu, yes.
Okay. Mmekuwa karibu kwa muda gani sasa hivi?
Miaka mingi sana, kuanzia 2014, 15.
Okay. Sawa, leo anazindua duka lake jipya hapa Sinza. Una neno gani? By the way, tunaona pia baadhi ya mastaa wanafungua biashara zao. Na leo Lulu Diva amefungua biashara yake kwa mara nyingine tena. Una neno gani?
Kwanza nimpongeze. Mimi siku zote ninasema mtu ambaye anasema nitafanya kitu fulani, yani kusema nitafanya kitu fulani ni kitu kimoja, alafu kufanya lile jambo ni kitu cha pili. So nimpongeze sana, na kama ulivyosema anafanya tena kwa mara ya pili. Alikuwa ameanza na kushona shona, of course hii ni kuji upgrade zaidi. Nikiangalia mara ya kwanza ilikuwa ni uchumi wa kati, lakini sasa hivi ametarget hata nguo za watu fulani, umenielewa? Nguo ambazo unaweza ukavaa katika events kubwa, tunasema A-list clothes, umenielewa eh? Grade A kabisa. Na quality ya nguo ambazo ameziweka hapa dukani ni nzuri. Location aliyoichukua ni nzuri. Ametumia creativity ya hali ya juu, amelaza hela. Kwa mtoto wa kike hamna kitu ambacho ninajivunia kama hichi. Kama umeona nina support wanawake wengi sana ambao wanafanya vitu kama hivi, na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao nikaona sio mbaya, kwa sababu hata mimi kila siku nasema natamani kuwa na kitu, natamani kuwa na kitu afu sifanyi. Kwa hiyo ninapomwona mtu kama yeye anakuwa nacho, of course ni furaha.
Okay.
I'm so proud of her.
Nilikuwa napiga naye story hapa muda sio mrefu, nikamuuliza swali kwamba labda pengine watesi kwenye mitandao wakiona amefungua duka na investment kubwa, watu wanaweza kujiuliza kwamba labda kuna mkono wa mtu ama mkono wa bwana. Unawaambia nini wabongo pia mara nyingi wakiona wanawake wanafungua biashara zao wanahisi kwamba kuna mkono wa mtu?
Ni sawa. Yaani wakihisi kwamba kuna mkono wa mtu, kama ni kweli ni haki yake, that means amefanya kazi nzuri sana. Sio kila mtu ambaye anaweza akawa na mtu ambaye anaweza kumsupport kwa ukubwa huu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mahali Lulu ametiki kiboksi vizuri, yani akijatoka nje. Na upande wa pili pia kama rahisi kama ninavyosemaga wafanye na wao. Ila upande wa tatu nafikiri kuna haja ya watu kukubali kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa na bidii kubwa na kuweza kusave na mwisho wa siku kufanya mambo makubwa kama haya. Kuwa mwanamke ni kitu kimoja, kuwa na hiyo bahati pia ya kuhongwa hivyo ni kitu kingine. Kwa hiyo kama amefanya hivyo kupitia mgongo wa mtu hatujui. Tunachoangalia sisi ni Lulu Diva amefungua Naidi, ame-upgrade na maisha yanaendelea.
Okay. Irene, mara nyingi tunaonaga biashara za mastaa zinafunguliwa hivi kwa mbwembwe nyingi, afu mwisho wa siku at the end of the day biashara inakuja kuishia njiani. Unahisi mastaa ambao wanafungua biashara zao kwa namna hii afu mwisho wa siku zinakuja kufia njiani, shida waga ni nini?
Bahati mbaya sana mastaa wengi wanatoka katika ustaa na kuingia katika biashara bila kusomea marketing, bila kujua soko linataka nini. Tunakuaga, nisijitoe mbali, nikananga wenzangu. Tunakuaga tunaamini kwamba kupitia majina tu inatosha mtu kuuza au kufungua biashara. Kumbe ni ngumu kuliko hata ukiwa hauna jina. Mastaa wengi sasa hivi ni wajanja. Hawafanyi tena hayo mambo. Ni wachache sana. Si unaona huyu kaja na Naidi, hajaja na Lulu Diva.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa wanampenda Lulu Diva na wasinunue bidhaa zake simply because ni Lulu Diva. Na kuna watu ambao wanaweza kawa hawamkubali Lulu Diva na wakanunua. So it's tricky katika marketing. Nafikiri kuhusisha jina lako kama a brand ni ngumu sana, hasa hasa kwa Tanzania, kwa sababu kwanza hatujasomea branding ikoje na majina yetu hayatoshi kuuza. Yaani kusema kwamba kwa sababu ni Irene Paul basi watu watanunua, haitoshi. There is a lot more nyuma ya kuuza vitu, marketing, strategy. Master ukimwambia nenda kafanye promotion ya kazi yako Kariakoo ama wapi, mimi star, lakini wenzako wanaenda, umenielewa? So kama huwezi kufanya wewe, wape watu wengine ambao wata.
Unamwona hata pia Jackie anajitoa sana.
Yes, Jackie anajitoa sana, anajitoa sana kwenye kazi yake, lakini ile
Consistency.
inahitaji consistency, alafu inahitaji uthubutu uliopitiliza.
Yeah.
Yaani kuna data fulani lazima ujizime. Umenielewa?
Huwezi ukafanya marketing ya aina ile alafu ukabakia brand kama unavyotaka. Yaani kuna kitu lazima kipotee. Ndio maana unamuona Jackie ni diva fulani hivi, lakini kuna muda unamuona kama ana act, anajichetua.
Anajichetua.
Sasa kidogo ile inahitaji moyo wa mtu kama Jackie.
Okay.
But it's not a bad thing.
Kwa hiyo Irene, unaniambia kwamba mastaa wengi ambao pia wanafungua biashara zao kwa majina yao, labda let's say Irene Paul Soap, haziwezi kumaintain sokoni.
Of course zinaweza, lakini kwa kusuasua sana, kwa sababu hawana consistency. Umenielewa? Star sio mtu ambaye anafungua biashara afu anabaki kwenye biashara moja. Leo ataenda kufanya mziki, kesho ataenda kushona nguo, kesho kutwa ataenda kupromote hichi, kesho kutwa anaenda kwenye show hii, atashoot filamu hii. Hayuko consistent. Na bahati mbaya sana, unapokuja kama star kufungua brand yako, watu wanataka wakukute wewe dukani.
Sure.
Na star hana muda huo wa kukaa kila saa dukani. Yaani unapokuwa dukani unaona watu wengi waulize. Anapokuwa mwenyewe dukani, biashara inaenda sana. Lakini unapoondoka biashara haiendi sana. Unahisi unaibiwa, kumbe mtu anakutaka wewe, lakini wewe muda hauna kwa sababu una majukumu mengi. Nafikiri hiyo ndio sababu nyingine ambayo inafanya mastaa wengi sana. Alafu kitu kingine, wengi wanaiga biashara za watu. Yaani mtu hafanyi kitu kwa sababu ana passion nacho.
Fulani kafungua na mimi nifungue.
Fulani kafungua na mimi nifungue, sio mbaya. Lakini je, ni kitu ulichoonyeshwa? Ni kitu chako? Fulani anapenda kuvaa nguo, unashawishiwa wewe fungua utaweza. Lakini biashara ikianza huko peke yako, waliokushawishi hawako pale. Yule uliyemuiga mwenzako ana mbinu mbalimbali kuanzia mwanzoni. Wewe umekopi matokeo, haujakopi mbinu, haujakopi njia. Kwa hiyo mwisho wa siku unalalia pua.
Hauamini kwenye biashara, ndio maana haufungui biashara. Ama Irene Paul mambo yake low key, labda kuna biashara zake zingine anazifanya, ndio maana Watanzania wengi hawazioni.
Yote anaweza akawa majibu.
Tumepata majibu.
Tubaki hivyo, yote anaweza kawa majibu. A na B yote sawa.
Au wewe umeinvest pia kwenye biashara ya mashamba ama viwanja?
Investments sasa hivi hata sio lazima biashara tunazoziona. Investments nyingi siku hizi sio biashara ambazo mtu anaweza akabandika. Kuna investments nyingi sana. Kuna hisa, umenielewa? Kuna kununua bonds, umenielewa? Kuna DSE stocks kibao. Sio lazima nionyeshe jina. Ninacheza sana huko vishilingi 10 10. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa hivyo mimi ni mfanyabiashara, sema sio mfanyabiashara wa nimetoka huko.
Okay.
Mimi ni wale ambao tuliangukia pua.
Okay.
Kwamba nilikuwa ninaamini nikifanya hivi nitauza na haikutokea. Kwa hiyo nikaacha, niwaachie wengine. And they are doing an amazing job.
Irene, kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Mwijaku?
Eh?
Kuna kitu gani kinaendelea kati yako na Mwijaku?
Hamna kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Mwijaku na excuse me.
Amekuwa akiongea sana kwenye mitandao na nakumbuka last time tulikutana pale kwa Lamata mbele ya waandishi wa habari, alikuvuta, kuna baadhi ya vitu alivizungumza na nini. Na imani pia una kumbukumbu nzuri sana. Na kama hakuna kinachoendelea, by the way tunafahamu pia Irene una mahusiano yako. The way ambavyo pia Mwijaku anavyozungumza labda kwenye mitandao haikuharibii wewe, lakini pia pengine labda unazungumza na mke wake, ana namna ambavyo anavyozungumza haikuharibii kwa upande wa mke wake.
Naomba nisijibu sana ila kiufupi tu. Kama ni picha nafikiri sitataka kuifanya tena. Hiyo kamera naiungue. Yaani huo ujinga wa Mwijaku tena a. Yaani hiyo kuongea whether ni kwa utani au sidhani kama naweza kufanya tena. Ni kosa ambalo naweza nikasema nimelifanya. Halijakaa kama ni publicity tunasemaga unafanya kiki, sijui mimi sikuwa nafanya kiki kwa sababu sio pigo zangu. Ila sidhani kama ni kitu ambacho ningependa kuhusishwa nacho au kuendelea nacho. Imenicost kiufupi. Imenicost kiufupi.
Kwa mpenzi wako.
Wewe jua tu imenicost. Tuishie hapo.
Okay.
Itoshe kusema chochote kilichoonekana kati yangu mimi na Mwijaku imenicost na sidhani kama ni kitu ambacho niko tayari kuendelea nacho. Ugali wa bure mtamu, Roja.
Unasema?
Ugali wa bure mtamu.
Hapo wewe umenipa majibu.
Ugali wa bure mtamu.
Hivi Irene, shoga yako wewe ni nani? Shoga yako kabisa ambao ukiona shida lake lako lake lako
Kwa sasa hivi nimepiga code kote, siwataji. Laini zangu zote sizitaji.
hauzitaji.
Sizitaji. Yaani siwezi nikasema Roja mshikaji wangu watamfuata Roja. Sasa hivi hatupigi chochote changu. Ushai kuona almasi inaanikwa? Ushai kuona almasi diamond nje? Umeshawahi?
Sijawahi.
Si inabidi ichimbwe sana. Chochote kizuri lazima kifichwe. Mtu yoyote mzuri ambaye ana manufaa na wewe, mfiche. Ndicho nilichojifunza. Kwa hivyo mimi mtu yoyote ambaye ni mzuri kwangu namlinda.
Thank you so much.
Karibu sana Royal TV.